Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii hapa, tukiendelea kuwaangalia hawa miamba watatu wana mapinduzi hawa ambao kimsingi mapinduzi walioyafanya ni mapinduzi ya ukweli, sio mapinduzi uchwara. Na ndio maana sasa unaona watu wa magharibi wamekasirika sana kutokana na hawa miamba, kwa sababu hawawaelewi hawa miamba. Kwa ndio maana makasiriko yanakuwa ni mengi sana sana sana. Lakini hususan sasa mtu ambaye anaonekana katika haya mapinduzi, anayeonekana kung'aa sana na kuwa influence watu wengine ni Ibrahim Traore, ambaye kimsingi pia bado watu wa magharibi wanaendelea kumtafuta na wanaendelea kumuwinda kila kunapoitwa leo, hata ikibidi basi waweze kutowesha uhai wake, jambo ambalo wamekuwa wakilifanya mara kwa mara. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa wa masuala mbalimbali ya dunia, lakini na mambo yanayoihusu Afrika. Na leo bado tuko Afrika. Na nataka nikuambie kitu kimoja kuwa Wafaransa hawana shida na mapinduzi ya kijeshi. As long as kama huyu anayepindua atakuwa anaweza tu kulinda maslahi ya Mfaransa. Kama hataweza kwenda kinyume na maslahi ya Mfaransa, Mfaransa hana shida katika mapinduzi yoyote yanayofanyika. Lakini tatizo linakuja pale wana mapinduzi hawa wanapopindua haya makoloni ya Mfaransa kama hiyo Mali, maana ilikuwa koloni la Mfaransa pia, Burkina Faso ilikuwa koloni la Mfaransa kwa muda mrefu sana, na Niger pia lilikuwa koloni la Mfaransa kwa muda mrefu. Sasa tatizo linapokuja hawa miamba watatu wanapokuja kupindua, alafu Mfaransa hakuwa na shida na mapinduzi, lakini tatizo upindue alafu na Mfaransa uguse maslahi yake, hapo ndio penye shida, ambapo shida kubwa inapokuja. Kwa hiyo shida iliyotokea sasa ambayo unaona hawa miamba watatu wanawindwa ni kwa sababu wamepindua na wamepindua pia na maslahi ya Mfaransa. Okay, nikuulize jambo moja. Mapinduzi mangapi yamefanyika Afrika? Tunakumbuka sawa, Mali pale Assimi Goita alipindua. Ukija Burkina Faso, kwanza mapinduzi yalianzaga na Henri Paul Sandaogo Damiba 2022 mwezi wa kwanza. Miezi 8 baadaye wakaona Henri Paul Sandaogo Damiba anafanya yale yale ambayo yule Christian Kabore aliyokuwa anayafanya, ambaye alikuwa rais wa Burkina Faso. Ndio Ibrahim Traore akaingia kwenye picha, miezi 8 baadaye akapindua. Okay, mapinduzi mengine tena yalifanyika Niger, ilikuwa 2023 na 4 hapa, ambapo huyu nani anaitwa Abdourahamane Tchiani baada ya kumpindua huyu Mohamed Bazoum ambaye alikuwa ni kibaraka wa Wafaransa. Lakini mnakumbuka nyuma kabisa kuna mapinduzi yalifanyika Guinea yaliyomuondoa aliyekuwa rais wa Guinea Alpha Conde, na aliyempindua alikuwa ni Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya huyu kanali na yeye alimpindua. Haya, mnakumbuka tena mapinduzi mengine yalifanyika kwenye taifa la Gabon na kumuondoa Ali Bongo, alafu akaingia General Brice Nguema. Ali Bongo akaondolewa, General Brice Nguema ndo akaingia, kwa sababu huyu ndio alipindua ili taifa ambalo ni taifa la Guinea. Lakini sasa swali linakuja, mapinduzi haya yote niliyokuambia, na niliwahi kuambia watu hapa kuwa mapinduzi ya Guinea, I mean ya, yes, no, not Guinea. Mapinduzi haya ya Gabon, haya mapinduzi ni ya mbwa kala mbwa, sio mapinduzi ya kweli. Na watu wakasema hamna, utaona we mwenyewe huyu general amempindua Ali Bongo na hapa ataanza kufanya mambo makubwa. Ukweli ni kuwa mapinduzi yale yalikuwa ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa, kwa sababu baada ya General Brice Nguema kumpindua Ali Bongo, alimuita balozi, nafikiri alikuwa ni balozi au mwanadiplomasia yule wa Ufaransa, kuwahakikishia kuwa utawala ulioingia huu wa General Brice Nguema, utawala huu hautagusa maslahi ya Mfaransa na Mfaransa ataendelea na vitu vyake kama kawaida. Huyu ni Brice Nguema.
ambaye alipindua mapinduzi ya Gabon yani. Na sasa ikaja ikajulikana kwa sababu baada ya pale tukaona Brice Nguema amekaribishwa Ufaransa na Emmanuel Macron, kwa sababu ukumbuke Ibrahim Traore hawezi akakaribishwa Ufaransa, ukumbuke Assimi Goita hawezi akakaribishwa Ufaransa, na akikaribishwa ujue wana mipango ya kumuua, lakini huyu akakaribishwa. Na baada ya hapo tukaona tena amekuja kukumbatiwa tena na Marekani. Tuliona picha ambazo alikuwa yuko na Antony Blinken ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Kwa tukaona hilo na lenyewe likaja likatokea, lakini baadaye ikaja ikajulikana Brice Nguema kumbe amewekeza huko Ufaransa, amewekeza Marekani. Brice Nguema amewekeza pia katika taifa la Senegal. Kwa hiyo asingeweza kwenda kinyume, kwa sababu huyu ni mwekezaji mkubwa sana katika taifa hili la Ufaransa, lakini na Marekani pia. Ukumbuke viongozi wa aina hii wanaiba mali Afrika, wanaenda kuwekeza kwenye nchi zingine, alafu zile nchi zinatumia mali zao kurudi tena kutunyanyasa sisi, viongozi wasiokuwa na akili. Ndio aina sasa ya kiongozi ambaye ni Brice Nguema, ambaye kwa sasa ni rais wa taifa la Gabon aliyempindua Ali Bongo. Kwa hiyo huyo alikuwa namna hiyo. Sasa ndio maana unaona mapinduzi haya nikakwambia ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Lakini ukitoka hapo uje Guinea, Guinea kwa Mamadi Doumbouya, ambaye Mamadi Doumbouya huyu na yeye pia msisahau vile vile mkewe ni Mfaransa huyu, na Mfaransa ni mzungu manake mkewe na Mamadi Doumbouya. Sasa there is no way unaweza ukaenda kinyume na mashemeji zako. Ndio maana nikawa naongea kisa hapa ambacho tunakumbuka wakati Ibrahim Traore anailaumu Benini pamoja na Ivory Coast kuwa wanatumika na Mfaransa, nikakwambia jambo moja hapa kuwa bado huyu Ivory Coast rais wake ni Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ni mtu ameoa na ameoa mzungu wa Ufaransa. Kwa hiyo there is no way anaweza kaenda kinyume na mashemeji zake, ni lazima aweze kufuata kile ambacho mashemeji zake wanachokiongea. Kwa the same kwa Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya naye mkewe ni mzungu tena Mfaransa. Kwa hiyo alipompindua Alpha Conde watu tukajua okay, labda mambo yataenda, lakini imekuwa tofauti kabisa kabisa kabisa. Na taifa la Guinea limekuwa na historia kama wengi mnavyokumbuka. Taifa la Guinea alikuwepo baba wa Afrika aliyekuwa anaitwa Ahmed Sekou Toure. Ahmed Sekou Toure ndio alikuwa baba wa taifa ili ambalo ni taifa la Guinea. Lakini taifa la Guinea leo hii linachezewa chezewa tu, kwa sababu Ahmed Sekou Toure ndio aliwezaga kuwatimua Wafaransa. Na ukumbuke wakati ule Ahmed Sekou Toure walikuwepo pia wakina Kwame Nkrumah Ghana pale, ambao na wao pia walimtimua Mfaransa, kwa sababu Mfaransa ndio alikuwa sasa ndio mwenyewe pale. Sasa Mamadi Doumbouya huyu yeye amesema hawezi kuungana na umoja wa Sahel, isipokuwa atakachokifanya atarudi kule kule kwenye umoja wa ECOWAS. Na ukumbuke umoja wa ECOWAS ni chombo cha Mfaransa, sio chombo cha Afrika, ni chombo cha Mfaransa. Kwa hiyo ndio mambo yako namna hiyo. Sasa mapinduzi ya kweli ambayo yamefanyika kweli kweli Afrika ni haya mataifa matatu ambao mpaka wameamua kuunda umoja ambao unajulikana kama Umoja wa Sahel, lakini pia wameamua kuja na benki yao. Kumbuka hizi nchi za Afrika Magharibi zilikuwa hazina Central Bank. Central Bank iko Ufaransa, lakini hawa wameamua kuunda pia na benki yao AES, ambapo sasa watakuwa wanajoini kwa pamoja. Lakini pia katika hatua mbalimbali, unakumbuka pia walizindua biometric passport, ambayo hii ni passport ya pamoja katika yale mataifa matatu. Yani anayetoka Burkina Faso hahitaji yani awe na passport, wa Mali awe na passport ya Mali, Malian passport, na Niger awe na Nigerian passport. Yani manake passport ni moja kwa sababu ule ni umoja wa Sahel. Kwa manake hilo jambo liko namna hiyo. Lakini kumbuka pia vile vile mpaka sasa bado wanatumia CFA ya Ufaransa, lakini wako kwenye process ya kuweza kutengeneza fedha ambayo itakuwa ni umoja wa Sahel. Na tumepata taarifa kuwa fedha hii pia itakuwa imenakshiwa na madini haya ya dhahabu, kwa sababu hapo hizi nchi ni tajiri kwa dhahabu, hasa hasa Burkina Faso na Mali ni nchi tajiri sana kwa dhahabu hizi. Kwa hiyo hii fedha pia itakuwa imenakshiwa pia na dhahabu ili kuipa thamani. Hawa ndio wana mapinduzi wa kweli waliomtimua Ufaransa. Mnakumbuka Niger naye alimtimua Marekani, anambia Marekani nenda, na kambi za Marekani za kijeshi zikaondolewa nchini Niger.
Hawa ni wana mapinduzi wa ukweli, lakini huyu Mamady Doumbouya na Brice Nguema hawa ni vibaraka, ni puppets wa Mfaransa. Ndio maana nikakwambia Mfaransa hana shida, we ukipindua pindua, madam tu haugusi maslahi yake, lakini upindue uje uguse na maslahi ya Mfaransa, hapo brother, umejitafutia matatizo, hapo umejitafutia shida kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana ya haya tunayoyaongea na haya ninayojaribu kukuambia hapa, mwana Ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo ndizo taarifa ambazo nimeona nami leo niweze kukuletea. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli hii ya Ukuu wa Mwafrika.